Jamani, Simba kama Simba tucheze mpira. Simba kama Simba tunajua kucheza mpira na tunajua kuushabikia mpira na tunajua matokeo ya mpira yalivyo. Achaneni na hao chawa wengine ambao wanajua kuongea tu, lakini mpira hawaujui. Wakiyapokea matokeo magumu wanaanza kulaumu viongozi, sio wafanyaje fanyaje, viongozi sio. Na msimu huu watu wanashinda, kelele za TFF zimepungua. Kwa hiyo ngoja msimu ambao Simba tunaanza kushika ubingwa utasikia kelele za TFF. Sasa kuna jambo moja ambalo nataka leo tuzungumze, swala la Mamelodi FC kutoka katika nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mamelodi alikuwa yuko bora sana msimu huu, niliona kabisa nafasi ya Mamelodi kwenda kutoa ubingwa wa Afrika, lakini Mamelodi yamemnyea tena na yule yule Wydad ambao alimtoa bingwa maana Simba ni mabingwa, ambao alimtoa bingwa ndio huyo tena leo Mamelodi kaenda kutoka katika hatua ya nusu fainali na Wydad Casablanca kutoka Morocco. Tulipotoka Simba mliongea sana, mkaona kama Simba mbovu, Wydad huyo ametoka jasho. Unakuja kuona nafasi ya Simba acheza na timu ngumu kinoma, lakini anafika hatua kubwa. Mamelodi katoka, uliona nafasi yake, amesajili bora msimu huu, alikuwa anapiga pasi nzuri, amepiga boli imetembea msimu huu, tumeona katukaiona Al Ahly huyo ambao bingwa wa Afrika hii alikula tano msimu huu. Wewe unaenda kuongea pasi Simba sijui na nini, acheni nyinyi hamjui mpira. Mpira una matokeo magumu, kwa hiyo tukubali. Mamelodi kasajili vizuri, kala hasara na ubingwa hajachukua, mwisho katoka. Simba tumesema tumesajili vibaya, lakini ndo Simba hiyo imefika robo finali, imeonyesha ushindani mkubwa, ametoka kwa hatua ya penalti. Unasema nini wewe? Wewe unacheza shirikisho, unacheza na Marumo, eti Rivers United, hapo unakuwa unaongea ongea mdomo wenyewe. Cheza na wakubwa ujisifie, mpumbavu wewe.